Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji kunako shirikisho la soka nchini Tanzania, yani TFF, na mzungumzia Elias Mwanjala, amefungiwa na serikali kujihusisha na soka, na hii ni hatua ama hizi hatua ambazo zimefuata mara baada ya kanuni tofauti tofauti pamoja na sheria kuweza kukiukwa ambazo ziko wazi kabisa. Nataka kufahamu ni kitu gani, na itakumbukwa kwamba Mwanjala ndiye alisimamia ile kesi ya Bernard Morrison, na kwa kiasi kikubwa pia kanuni, taratibu mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi utazifahamu hapa. Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha kwamba unaungana nami, na ili kuweza kuungana nami kila mara tunapo kupatia taarifa mbalimbali hizi katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani, basi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Huu ni mwaka mpya wa 2021, uko vizuri naamini na uko salama kabisa. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Mara baada ya hapo utakuwa salama zaidi katika kupeana taarifa hizi, lakini pia kufahamishana kila mara zinapojiri. Taarifa ni nyingi, lakini tuanze na hii ya Mwanjala. Nitakukumbusha kidogo kuhusiana na namna ambavyo aliendesha ile kesi ya BM3 ambayo mpaka hivi sasa kwa mujibu wa Mwakalebela ni kwamba haijakamilika na kuna taratibu bado zinaendeleza kesi hiyo, ambako sisi wenyewe pia tunatamani kuona ni kipi kinachukua nafasi, kwa sababu kila mara, kila siku inachukua sura mpya jambo hili. Mwanjala kupitia kamati hiyo aliamuru kuwa mkataba wa kiungo mshambuliaji raia wa Ghana Bernard Morrison na Yanga ulikuwa na mapungufu kadhaa. Ikumbukwe Yanga ilidaiwa kumsainisha mkataba wa miaka 2 Morrison, jambo ambalo alikana na kuwashtaki Yanga TFF kwa madai ya hakuwa ameongeza mkataba huo. Mwisho wa siku alisimamia ama aliyekuwa hakimu alisimama katikati kama referee kwenye swala hili alikuwa ni Elias Mwanjala. Na hata hivyo pia siku chache kabla ya hukumu kutolewa, Morrison alitambulishwa kwenye kurasa za kijamii za Simba akisaini mkataba wa miaka 2 na mashabiki wa Yanga kuona kama Mwanjala alihusika kumpeleka mchezaji huyo kwa wapinzani wao Simba. Hili ni jambo lilotafasiriwa na kila mtu alikuwa na tafasiri yake tofauti tofauti. Sasa nataka kujua pia kuhusiana na hili ambalo limeendelea na kwa nini pia Mwanjala ameweza kufungiwa. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba Mwanjala amevuliwa vyeo vyake na nyadhifa zake zote katika mchezo kwa kipindi cha miaka 2, kwa maana kutoka hivi sasa, lakini ikielezwa sababu mbalimbali na kile ambacho kimechukua nafasi. Mtoa taarifa pia ameweza kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kimesababisha issue nzima ya Mwanjala kuweza kufikia huko na kusema kuwa kiongozi huyo ameondolewa nyadhifa hizo ama ngazi zake zote baada ya kupatikana na hatia za kutoa madaraka ya kinyume na utaratibu. Hii imekaaje? Tumnukuu hapa huyu mtoa taarifa kisha utaelewa undani wa taarifa hii. Anasema yule aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya TFF ambayo iliyoamuru kuwa mkataba wa Morrison una mapungufu ama una upungufu na Simba kumchukua mazima, amekutana na adhabu kubwa kutoka serikalini ambako Mwanjala amevuliwa vyeo vyake na nyadhifa zake zote kwenye mchezo na kufungiwa kujihusisha na uongozi wowote wa michezo kwa miaka 2 mara baada ya kupatikana na hatia ya kutoa madaraka kinyume na utaratibu. Tayari Mwanjala amepewa barua kutoka serikalini kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya michezo nchini iliyokuwa chini ya Mwalagwe Mchungahela, ambapo kiongozi huyo amepewa adhabu hiyo kwa kukiuka katiba ya chama cha soka cha Mbeya, ile ya TFF pamoja na FIFA, na serikali imeshawapa nakala ya uamuzi wa TFF kama waajiri wa Mwanjala, amesema mtoa taarifa huyo ambaye yeye aliweka bayana kuhusiana na swala hilo na ndiye alikuwa anaifuatia kwa ukaribu zaidi, nasi tukaona ni vyema kuweza kukusogezea karibu. Alipotafuta ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo kuzungumzia swala hilo, amesema kuwa watafutwe chama cha soka cha Mbeya ili waweze kuzungumzia. Sisi hatujapata taarifa hiyo, na kama tukiipata tutaitoa kupitia njia zetu rasmi za kutoa taarifa. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya Clifford Mario Ndimbo akiweka bayana kidogo kuhusiana na swala hili ama sakata hili, na mwisho wa siku pia ndo hivyo kwamba aliyeisimamia kesi ya BM3 amekutana na rungu hilo la miaka 2 bila kujihusisha na soka Lakini pia akiwa amevuliwa vyeo vyake vyote ambavyo alikuwa akivitumikia kwa maana ya ngazi zote hapa nchini kwenye soka, lakini pia hata huko mikoani kwa maana pale Mbeya ambako alikuwa akihitaji nafasi mojawapo, lakini mwisho wa siku ndivyo hali ilivyokwenda na ndivyo mambo yalivyo. Kama ushafahamu sasa umefahamu, na ukisikia ushamfahamu basi ushamfahamu, na huo ndio ambacho kimeweza kutokea. Unadhani kuna nini kinachoendelea hapo kwa maana ya upande wa Mwanjala pamoja na kesi yake, lakini Mwanjala pamoja na kesi ya Bernard Morrison, nadhani inaweza ikawa imehusika kwa kiasi gani, ama ndio kuondolewa mapema ili itakapotoka hukumu awe hayupo na hahusishi tena na TFF. Baadhi ya maswali yamekuwa yakiibuka mara baada ya swala hili kuweza kuwemo ama kuchukua nafasi, lakini mwisho wa siku hayo ndo ambayo yanaendelea. Lakini vyovyote vile iwavyo, lazima kuwe na uwezekano mkubwa wa kutengeneza uwiano baina ya kile kitakachochukua nafasi na kile ambacho kimeshakwisha kuchukua nafasi, kwa maana ya kama Wanjala ataweza kuhusishwa na uhalali wa kesi hiyo ama kuipitisha kesi hiyo bila ya hukumu halali, nadhani huenda kukawa na walakin ndani ya shirikisho la soka, sababu maamuzi ambayo aliyapitisha lazima yapitiwe na baadhi ya viongozi, lakini kuweza kufahamu pia kile ambacho yeye alikiamua lazima kuwe na watu ambao waliweza kupitia na kuhamisha kwamba kipi ambacho kiliweza kuwa sehemu ya mustakabali na mapitio ya hukumu aliyoitoa dhidi ya kesi ya Bernard Morrison na Yanga, na mwisho siku hapo halali Simba wa kuwa mchezaji wao kwa muda wote mpaka hivi sasa, ambako pia limefukuta jingine kwamba huko CAS kuna jambo linaendelea kwa maana ya kesi, na hivi inatakiwa mshtaki na mshtakiwa wote walipe ili kesi iweze kusikilizwa, na hiyo hela alipwe hakimu atakayesikiliza kesi hiyo, ikiwa ni kesi ya kwanza pia kuamriwa na kuisikia kwamba mshtakiwa naye anatakiwa kulipa fedha ili kesi yake isikilizwe, wakati anayehitaji kesi isikilizwe ni anayeshtaki ambaye ni Yanga. Na hii ilitangazwa na Mwakalebela ambaye pia hii imeibua sintofahamu katika maeneo mbalimbali, na akina Kiba Dan nimeona majibu tofauti tofauti kwamba hakuna uwezekano. Hata Kiemba Amri nimeona pia akitoa majawabu, mchezaji wa zamani na sasa ni mchambuzi, akieleza kwamba hakuna jambo kama hilo, kwa maana ya hakuwahi kusikia kwamba mshtakiwa naye anatakiwa kulipia kesi ili kesi yake iweze kusikilizwa. Wakati huo anayeshtakiwa yeye anafahamu kwamba ni mshindi, kwa maana ya anazo details, na sidhani kama hili linaweza kufanikiwa kwa aina hiyo. Labda Yanga wajitolee kulipa fedha zote hizo na kesi isikilizwe, ama kuwe kama kuna danganya toto inayoendelea, lakini mwisho wa siku kumekuwa na sintofahamu nyingi. Kwa hiyo msimamizi ama alikuwa msimamizi wa kesi ya BM3 Elias Wanjala sasa kwa miaka miwili hatojihusisha na soka tena kwa hapa nyumbani nchini Tanzania na uongozi wowote ule. Endelea kutufuatilia kisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa Kevin Novat.